Anataka aje kwako.
Yaani master, hilo swala sitaki kulisikia.
Pole, mzee anasumbuliwa na nini?
Dokta, bahati mbaya nimemgonga bahati mbaya na gari. Ajali.
Ajali imetokea saa ngapi?
Muda huu tunavyoongea nikasema ngoja nimpeleke hospitali kwanza akaangaliwe afya yake.
Mna nyaraka yoyote kutoka kituo cha polisi, nikimaanisha PF3?
Dokta, sina chochote. Yaani hivi ninavyokuambia ndio kwanza nimemgonga, nikasema siwezi kumwacha pale. Ni bwana nimpe msaada. Kwa hiyo nilikuwa naomba dokta, naomba nisaidie.
Sawa, atakaa vizuri, lakini hiyo ni hatari kwetu sisi hospitali na wewe pia.
Dokta, ndio najua, lakini please naomba nisaidie. Nitafanya kila kitu kuhusu hiyo nyaraka ya serikali, polisi nitaenda kuripoti mwenyewe.
Sawa, tutamsaidia.
Kumfanyia matibabu.
Lakini ni hatari. Mzee hana shida yoyote isipokuwa amepata mshtuko na kupoteza fahamu.
Lakini yuko salama.
Yuko salama, mapigo yake ya moyo yapo vizuri.
Kwa hiyo ana shida gani?
Sasa hivi hapa alipo amepoteza fahamu. Sawa, kwa hiyo labda kwa sababu ya hiyo ajali imemgonga imepelekea mpaka amepoteza fahamu. Sawa eh?
Lakini atapona.
Atakaa vizuri, atakaa vizuri.
Dokta, naomba nisaidie.
Sawa, tutamwangalia labda kama amepata mvunjiko au ameumia sehemu yoyote. Sawa eh?
Dokta, mpe Basi dawa ndugu yangu ili akae sawa.
Ni vigumu kumpa dawa kwa sababu kuna baadhi ya dawa sisi hapa hatuna, ila tutamweka wodini atapumzika na baadaye atakaa sawa. Nikushauri kitu, wakati tunamlaza mzee wodini, uende nyumbani saa 11 utarudi baada ya kuwa na msongo wa mawazo umepungua.
Dokta, huyu sio ndugu yangu, simjui, nimemgonga tu bahati mbaya.
Sawa, wewe nenda kapumzike, ukishapunguza msongo wako wa mawazo utarudi. Wakati huo mzee tutakuwa tumempumzisha wodini.
Okay, sawa, lakini si atapona?
Atakaa vizuri, usiwe na wasiwasi.
Hata kama matatizo tumeumbiwa, kwangu yamenizidia. Huyu mzee ni nani na natoka wapi na afya yake iko vipi? Ngoja kwanza nimpigie dokta nimuulize anaendeleaje. Hapatikani. Ndugu zake na mzee ni kina nani? Na vipi akizidiwa? Nitaenda polisi kuwaelezea nini ingalikuwa ni service road? Maskini Kapipi, nimemkosea nini mimi Mungu? Ni kosa gani linalosababisha mimi matatizo yanipungui kwangu?
Dola, umefikaje hapa?
Unachoshangaa nini? Mimi nimekuwa mgeni kwako?
Ina maana siku hizi Dola umeanza kunifuatia kiasi hicho?
Hivi wewe ni binadamu gani? Unaacha nyumba yako na kuja kulala guest.
Dola, umefuata nini humu?
Kumbe ndo michezo yako. Nyumbani kila siku hatuelewani. Unakuja huko kwenye chumba cha wageni, unafanya shida zako, alafu unarudi nyumbani.
Unapozungumza kwamba ndio michezo yangu, umenikuta na nani? Na hata kama ungenikuta na mtu, sio ruksa yako wewe kunifuatilia na kujali ambaye nipo naye. Niambie, hapa umefuata nini?
Kilichonileta huku sio mimi, ni shindikizo la mwanao. Mwanangu amemisi baba yake. Hivi Kapipi, unachonifanyia hiki ni sawa?
Unachokitafuta? Naona kama nataka kuruhusu tena nianze kuchapa. Hivi unamfuatiliaje mtu ambaye hakufuatilii? Yote tisa. Nikasema niwapishe nyumbani, nikae sehemu ya pweke. Mawazo yangu, shida zangu, nyumba si nimewajengea nyinyi? Leo unanifuata mpaka huku.
Unaona ajabu mimi kuingia kwenye shuka lako?
Mimi na wewe tayari ni kitu kimoja. Popote uendapo, mimi nipo. Wewe ni baba, mimi ni mama. Twende nyumbani tukalale.
Nisikilize. Usije ukaruhusu nianze kuchapachapa makofi. Dola, uwezo wa kupiga ninao, lakini kutokana na upumbavu unao tumboni huo, shida zako ulizonazo tumboni, ndio maana siwezi kukupiga.
Tuondoke nyumbani. Kama kunipiga ukanipigia nyumbani, sio hapa.
Ukiona nimenyamaza kimya, ukiona nakukimbia, ukiona natoka nyumbani, ujue changamoto kubwa ni wewe. Na kuachia upate amani Dola. Umefuata hela ya kula au umefuata hela ya nini?
Sijapata hela ya kula wala sijapata chochote. Ninachotaka tuondoke nyumbani. Ni mwanamke gani anaruhusu mume wake akalale chumba cha wageni? Kapipi, tuondoke. Kapipi.
Naomba tuheshimiane. Tena tuheshimiane kwa herufi kubwa. Naomba unyanyue ngwarangwara zako, uinuke hapa ulipolala, urudi ulikotoka. Please, Dola.
Siondoke bila wewe kuondoka. Kapipi, tuondoke nyumbani. Kapipi.
Don't touch me! Wait! Hivi ni binadamu gani sio kwa mwelewa? Sasa niguse. Utajua upande wangu wa pili uko namna gani. Ni mwekundu au mweusi? Si very bogachi kunguru mweusi.
Oh, crazy love. Oh, kwa penzi lako nimenasa, mwenzako umenikamata, niko hoi, niko hoi. Ukiniacha mwenzako watanizika, nimedata. Sijiwezi, sijiwezi bila wewe, moyo wangu hujiwezi bila wewe. Sijiwezi, sijiwezi bila.
Hivi Konki, unanitafuta nini mimi? Umekosa maneno ya kuongea na baba yako mpaka uje unizungumzie mimi?
Umemaliza? Umemaliza?
Mimi naongea unanijibu nyodo.
Kitu gani cha maana unachokisema? Mbona unaharibu starehe za watu? Umenikuta naangalia TV. Niache niangalie TV.
Nilivyokuambia jiandae kuitwa kaka, ndo kaamua kwenda kumwambia baba yako.
Kuongea na babangu imekuwa kosa? Niambie, kama mtoto haruhusiwi kuongea na baba yake,
Au unamuonea hivi mdogo wako?
au sio?
Sasa nakwambiaje, mwenyewe hizi mali ni huyu mtoto aliyokuwepo tumboni. Sio kikaragosi uliokaa hapa huna hata mbele wala nyuma.
Unasemaje? Wewe unavyojiona unastahili kuwa mama? Niambie, usikae kimya. Wewe unastahili kuwa mama, macho kwa macho.
Yaani wewe mtoto unanikosesha amani kama umezaliwa kabichi. Yaani sijui ulizaliwa asubuhi wewe kwenye baridi. Mambo yako hata hajatulia. Sijui ukoje, muone mbichi wake kama babako. Yaani wewe ndio maana mama yako akakuacha wewe. Mambo yako hayaeleweki. Kama mchawi bwana. Utake usitake, nitakuwa mama yako.
Haya, ngoja tusubirie mpira wa Yanga au wa Simba.
Yaani huyu mtoto aliyopo tumboni, siku nikiziona dalili kama za kwako, yaani namuomba Mungu nikajisaidia mtoto atoke. Make wewe hata ueleweki, sijui umezaliwa asubuhi, sijui mchana, upo upo tu kama yaani kama sofa. Mtu anaolingana na mama yako.
Huyo ni mama yako. Mimi ni mama yako umbwa wewe.
Siku zote mfanyakazi hawezi kuwa mama.
Unapaswa uniheshimu umbwa wewe. Sasa nakwambiaje? Hilo jeuri lako, utakula jeuri yako hivyo hivyo.
Ako kamdomo katakuponza.
Nitazima TV konki.
Ukitaka kuondoka leo leo, uguse redio alionunua babangu na nikuone umegusa. Sura kama panado.
Redio ya baba yako, kila kitu cha baba yako, na mimi mwenyewe baba yako. Naweza nikafanya kitu ninachojisikia mimi.
Fanya.
Fanya. Hivi wewe mtoto una akili kweli wewe? Yaani unaniambia mimi nifanye? Kwani nashindwa pale?
Ndio nashindwa.
Konki. Usinipande kichwani. Jamani mimi Dola. Yaani mdogo wako aniongezee kisukari, wewe unipandishie kisukari. Baba yako ndio hivyo hivyo. Hivi hii nyumba ina matatizo gani? Yaani kama mliachiwa laana humu ndani.
Mimi nimemkosea nini Mwenyezi Mungu? Likitoka hili linakuja lile, likikaa lile linakuja lile, likikaa lile linatoka hili.
Kwa nini unaongea hivyo kaka?
Nilishakosa hata siku tatu zinapita hivi hivi bila kuwa na tatizo au bila kuwa na amani. Hivi unajua mimi nina matatizo makubwa sana ambayo amenikuta leo.
Matatizo gani hayo kaka?
Merina, nimepata ajali.
Ajali? Kaka, umegonga umegonga?
Afadhali ningemgonga mtu mzima ambaye kidogo ana umri wa kubebeka. Nimemgonga babu, mtu ambaye tayari ana miaka kama sio 80 basi ni 90. Bwana ningegonga hata mtoto, lakini yule mzee nimemgonga, maskini ya Mungu, mzee, yani babu.
Imekuwaje sasa, ulimpeleka hospitali?
Yupo hospitali na daktari akaniambia hali yake sio nzuri. Kinachonishangaza, nimemgonga miguuni lakini amekuja kuumia kichwani.
Kaka, matatizo kwa binadamu ni swala la kawaida. Tushukuru Mungu hajafa.
Merina, tayari kwangu ishakuwa tatizo. Nikuombe kitu. Kuna dokta pale ameniambia kwenye saa 11 nirudi. Nilikuwa naomba ukalikave nafasi yangu, uende kwa niaba yangu, sababu nikisema kwamba niamshe gari niende tena, naweza nikakutana na mambo mengine zaidi ya haya yaliyonikuta.
Kaka, mi siwezi kwenda hospitali, angalau ndo muhusika.
Merina, tambua wewe ni ndugu yangu, alafu then unaweza kunisaidia, nisaidie hili basi.
Siwezi kwenda hospitali kaka, mi sio muhusika, nitawezaje kwenda? Nataka kujua kwenye kichwa chako unafikiria vipi Dora?
Merina, huwa siku zote najaribu kukuambia epuka kumzungumza Dola katika mdomo wako.
Utafiti wangu nilofanya, najua kwamba Dora anakupenda na ndio maana nimekuuliza hivyo. Toka umeishi na Dora humo ndani, kuna siku amewahi kukuzuru?
Hapana.
Basi kama hapana, jua kufika kabisa Dora anakupenda.
No. Yaani muda wangu mimi sina uwezo wa kusema kwamba nianze kumfikiria Dola kwa lolote na kwa chochote. Yaani na hata ile mimba ile Mwenyezi Mungu angekuwa na uwezo angenipa tu nikaibeba tu ikatoka kwa Dola. Kama ingekuwa inawezekana. Sio kama najitukana, kama ingekuwa inawezekana.
Ni ngumu kunielewa kaka. Hata juzi ulipokopo kule chini ya miembe, Dora alikuwepo, mchawi. Alikuwepo pale kwa sababu ya kukulinda wewe. Hawezi kukaa nyumbani peke yake bila wewe kuwepo.
Lakini jaribu kufikiria, Dola ananipenda mimi, lakini mimi simpendi. Na je, unaweza kuruhusu mwili au akili au fikra kwenda sehemu ambapo haitaki?
Hapana kaka, haiwezekani.
Ila Unaulizaje swali kama hilo sasa? Kama haiwezekani unaulizaje swali kama hilo hapo?
Nilikuuliza ili nijue kaka, upande wako unamfikiriaje Dora, kwa sababu Dora wewe anakupenda.
Umemaliza?
Ndiyo kaka, nimemaliza.
Unaenda kunisaidia kumuona yule mbabu au uende kumsaidia kumuona yule mbabu?
Kaka, swala la kwenda hospitali labda tuende wote, siwezi kwenda peke yangu.
Kesho kesho kutwa tukaonana. Sitaki habari za Dola. Wala sitaki habari za mamake Dola, wala za babake Dola. Sitaki. Elewa hivyo, sitaki. Sipendi.
Sawa kaka.
Yaani sitaki. Unasikia ile sikio hili ile. Ongea hata muziki mingine ya kina Zuchu, Nandy, sio Dola. Nilikuwepo.
Ndugu yangu
Naam dokta.
mzee, inaonekana mshtuko wake ni mkubwa.
Dokta, ina maana uko serious unachokizungumza?
Ndio. Kwa hiyo tumpe muda, atakaa sawa.
Dokta, yani atakaa sawa, atakaa sawa muda gani? Au mna mashine ya kumboost moyo?
Kwa mashine za kubusti moyo sisi hatuna.
Dokta, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ujue kama kuna dada kuna dawa zinahitajika, bora zinunue dawa kuliko ujue huyo sio ndugu yangu. Hii kesi hii dokta, kesi.
Tusubiri, usipaniki, tusubiri.
Usiseme kwamba mambo ya kupaniki. Lazima ni paniki sababu huyu ni mgonjwa huyu. Hafu ni mwili huu, hafu ni binadamu.
Sawa sawa.
Hizi kesi hizi.
Sawa. Sawa kaka, nimekuelewa. Huu sio muda wa kupaniki, sawa eh? Cha msingi hapa takukatia rufaa, sawa eh? Uende Muhimbili kwa ajili ya vipimo zaidi ya mzee. Sawa.
Sasa kama alikuwa haona vipimo, kwa nini mmeweka hapa masaa yote?
Tulimweka ili apate wafadhali. Sasa imeshindikana, ndio maana tunakatia rufaa ili aende mbele akasaidiwe zaidi.
Hebu jaribu kwa mnajiangalia na kujitambua. Yaani mtu kashaamini kaletea mgonjwa afu ile mnachukua yani hivyo unakatia rufaa ya kwenda. Kwa nini hujanikatia rufaa toka muda wote?
Ndio maana ulituomba tangu mwanzo, ulivyotuomba tukakwambia tutamsaidia. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri mzee azinduke ili tuwape rufaa aende mbele akasaidiwe.
Na mimi ulichoniomba nimeshakipata, karatasi za polisi ninazo tayari, zipo kwenye gari.
Ndio, usipaniki sasa, tulia tukupe rufaa uende mbele kwa ajili ya mgonjwa akasaidiwe.
Hapa niko wapi? Niko kwa wapi hapa?
Afadhali Mwenyezi Mungu afanya wepesi wake.
Ameamka. Kwa hiyo siku nyingine usio na panic kwenye hizi kesi. Sawa. Unatakiwa uwe mpole. Unasubiri mpaka hatua ya mwisho.
Dokta,
Dokta, wewe ni mganga?
Hapana, mimi ni daktari. Nimeletwa hapo umezidiwa, kwa hiyo ndio maana tunachukua majukumu ya kusaidia.
Hapa niko wapi?
Hapa huko hospitali.
Unamaanisha nini kuzunguka?
Unamaanisha uelewi?
Hebu funguka.
Yaani muda wote huo nimezunguka, nimefanyaje? Yaani uelewi namaanisha nini?
Ah. Nyinyi ndo madanguro nasikia mnaojiuza.
Ya ndo mida yetu. Vipi unapanda dau?
Okay, basi sikiliza. Mimi sio type yangu wala sio level yangu. Kwa cha msingi endelea kutega mama, sawa? Na siku nyingine ukiniona usinisimamishe kama una biashara hiyo. Kwa hapa upo dukani.
Ya nipo dukani, yaani ndo mida yenyewe ndo hii.
Kazi njema.
Sasa unaenda wapi?
Okay. Nimekuelewa mama. Naomba nitajie namba yako ya simu. 0
06
06
18 38 22 19.
18 38 22 19. Okay, ndo namba yako eh?
Ya ndo namba yangu.
Okay. Nisikilize. Hebu. We bado mdogo sana mdogo wangu. Na najua hapa ulipo kama sio miaka 20 ni kwenye 18 au 19. Hapa mjini unategemea kazi gani?
Kazi inayoitegemea ndo hii hapa.
Ya kujiuza.
Ya.
Okay. Unavyoona hii kazi na kuingizia kipato?
Ya, japokuwa ni kidogo lakini inanilipa, inanisaidia kulipa kodi.
Oho. Sasa nisikilize. Hii kazi haikulipi. We bado ni mdogo sana. Una haja ya kupambana katika maisha sasa hivi. Samia anakutegemea, Tundu Lissu anakupigania. Nikimaanisha kwamba we bado ni nguvu ya jamii. Bado jamii inakutafuta. Sawa, inakutegemea. Hii kazi haikulipi maana hata matunzo yenyewe hauna, unasuka twende kilioni, hauna.
Hey, kaka umekuja kuninunua, umekuja kunichunguza.
Nisikilize, mimi nimekwambia nimekupenda. Nisikia vizuri? Kwa hiyo nina haja ya kuchunguza na nina haja ya kununua. Mimi nataka nikununua afu nikupe kazi. Sawa mama? Kwa hiyo kikubwa ninachokuomba kitu kimoja. Naomba simu yangu upokee kesho asubuhi, sawa? Please, unaitwa nani?
Naitwa Liso.
Liso.
Yeah.
Sasa mbona Liso? Liso ubini wako? Yaani baba yako anaitwa nani?
Naitwa Hakim.
Hakimu.
Yeah.
Oh, sasa baba yake, yani mtoto wa hakimu ndo anajiuza barabarani. Sikia, badilika mama, sawa? Mkristo Muislamu?
Kristo.
Ina maana kwenu dini hamna? Au umekasirika nimekuharibia biashara?
Hapana, sijakasirika, kawaida. Kama umeona jambo zuri, mimi kupata kazi, hiyo hamna shida.
Kawaida. Nisikie. Umesema wewe ni Mkristo.
Yeah.
Hakikisha unamwogopa Mwenyezi Mungu. Maana hii biashara mbinguni haipo. Mzuri? Na hii biashara imekataliwa hapa duniani. Ina maana ukiona serikali imeikataa biashara hii, ujue hata Mwenyezi Mungu kule mbinguni hairuhusiwi. Sawa? Kwa badilika mama, sawa?
Oh, usijali.
Haya. Nilikuwepo. Naitwa Kapipi.
Umeshala sijui kitu gani. Kujikuta Mkristo kumbe umeshindwa kuninunua. Yo.
Uchizi? Yaani habari ya uchizi sitaki kusikia. Ninachotaka mimi leo tunalewa wote ndani. Haiwezekani wewe uende ukale kilabuni huko uonekane na wanawake warembo, mimi kuuliza nini? Nina mimvi, sipendezi, sionekani, ndio niache. Master, nitakukoroga. Furaha yako leo na furaha yangu inabidi tuambatane, tuwe furaha hii moja. Inabidi tuchukue bia tunywe ndani. Habari ya kwenda kilabuni kumbe na wanawake wengine, master, nitakuvuruga.
Hii. We vipi wewe, mbona unapona hivyo wewe? Hii. We vipi wewe? Wewe ona kumuona kule. Hii.
Wewe mbona umenifuata ofisini? Wewe mbona umenifuata ofisini? Kwani mimi nisikufuate? Master, nisikilize kwa makini. Tena kuwa makini. Kuanzia sasa hivi hauendi kulewa kilabuni. Tunalewa mimi na wewe ndani. Na kila mtu na bia yake.
We, nani atakayemkuta mwenzake? We chizi ni.
Karibu, jisikie uko nyumbani, hapa ni nyumbani, sawa?
Sawa, hamna shida.
Ngoja nikamwone ndugu yako kama atakuwa yuko jikoni ili aje kuonesha chumba cha kulala, sawa?
Basi sawa, hamna shida.
Kuwa na amani kabisa.
Sawa.
Vipi, una matatizo ya kusikia?
Hapana.
Unasikia vizuri?
Yeah.
Okay.
Naitwa Liso.
Naitwa Liso.
Yeah.
Liso, Liso nani? Huna baba au wala mama?
Nina wazazi wote.
Nikwambie kitu kimoja Liso. Ujue tunapokuwa tunapeana kazi, yani tunatakiwa kwanza kuheshimu mipaka, kila aina ya mipaka. Hebu imagine ukafia kwenye nyumba yangu, nitakuzika wapi? Na nitampa nani taarifa kwamba wewe umefia kwenye nyumba yangu ingali kuwa uko kwangu? Huoni kama unaninyima taarifa ambazo ni za muhimu kwangu? Baba yako anaitwa nani? Ubini wako?
Naitwa Liso Haki Msafiri.
Liso Hakimu Msafiri.
Yeah.
Vizuri sana. Karibu.
Asante.
Aya, niko jikoni huko.
Sasa hivi
Unauza nini humu ndani?
siuzi chochote.
Huuzi chochote. Kwa hiyo hii nyumba yangu imekuwa banda la video, kila mtu anaingia.
Hapana, mi mfanyakazi mpya wa humu ndani.
Mfanyakazi? Hebu niambie, umekuja kufanya kazi gani humu ndani? Maana humu ndani kazi ni nyingi.
Za ndani
Za ndani kama zipi?
kama kufua, kuosha vyombo, kupika, kufanya usafi.
Umeambiwa kupika hatujui? Au kufua hatujui? Kwani tumekomba msaada uje humu ndani? Mama sikia, humu ndani hamna kazi. Nyanyua hiyo miguu yako ondoka. Sitaki kukuona, ondoka.
Kanileta kaka.
Kakako yupi hapa?
Mmeo.
Mme wangu kashakwambia kama ameoa. Basi dada usiondoke, njoo tukae hapa. Mbona kaa mbali? Njoo basi. Dada mzuri na shepu lako mwenyewe wacha. Mashallah Mungu kakujalia kweli. Njoo basi nikumbatie hata kidogo. Weka limfuko lako huku basi. Haya mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Dada mzuri kweli. Umekuja kufanya kazi za ndani eh?
Yeah.
Kakuleta saa ngapi? Mbona hajanipa taarifa?
Tumefika muda si mrefu tu hapa.
Umepaona humu ndani? Yaani humu ndani ndo nyumba yangu mimi, ndo mama mwenye nyumba, umeona? Kule ni chumbani napolala mimi. Kule utalala wewe, umesikia?
Sawa.
Haina shida, usiogope lakini.
Aya, sawa, hamna shida.
Cheka na wewe basi.
Aya, hamna shida, asante.
Alafu kule ndo jikoni, umeona? Usije ukasahau kupika eti sijapajua jikoni kule. Kona ile, hebu chungulia pale utapaona.
Aya, nimepaona. Hamna shida.
Haya, nenda kanichukulia maji ya kunywa nije kunywa. Dada samani. Haya ni mavazi gani uliovaa wewe? Haya ni mavazi gani uliokuja nayo kwenye nyumba za watu?
Samahani, sikujua kama itakuwa hivi.
Yaani umekuja kwenye nyumba za watu, umekuja umevaa hivyo. Hivi umekosa nguo za heshima kuvaa?
Aya, basi samahani, nitajitahidi kuvaa vizuri.
Basi samani, nitajitahidi kuvaa vizuri kama Msukuma bwana. Sasa hii suruali sitaki kuona umevaa hii. Nenda chumba cha kubadilishia nguo kule, kabadilishe hizo nguo, sitaki kuona nazo sasa hivi. Tena hiyo mwanzo na mwisho kuzivaa hizo nguo. Hivi umekuja kufanya kazi au umekuja kuchukua wanaume za watu wewe?
Aya, basi sawa, nimekuelewa. Haina shida.
Sio basi sasa nimekuelewa, nenda. Ni binti mingine sijui ikoje. Sijui amekuja kufanya kazi, sijui kuchukua wanaume za watu. Nimeitwa na mume wako, kanalembua sauti. Umeambiwa hapa kuna kukulembua sauti. Utakaza hiyo sauti yako.
Hivi Chapombe, wewe unanitafuta nini mimi?
Siku zote unaambiwa asiyekupenda upasi kumng'ang'ania.
Unakumbuka nishaye kukwambia chagua mambo haya, kuachana na huyu mwanamke au kutafuta kifo chako. Unakumbuka?
Unabembeleza mapenzi mpaka lini? Au utayaforce au mapenzi mpaka lini? Mimi nilompa 50,000 na akaniambia anihitaji, nikaamua nimwache. Wewe leo hii unapata ujasiri gani ya kumzimisha mtoto wa kike na kumpeleka geto kwako kwenda kufanya naye mapenzi? Hivi ndugu yangu, hicho unachokifanya unakielewa kweli? Kwa muda mrefu sana nilikuwa nakuangalia tu. Niliamua nijishushe kutumia busara ili mambo mengine yaende. Sasa mwenzangu, kumbe hujataka kutumia ile busara. Sasa unahitaji tufanye nguvu. Utamlazimishaje mwanamke ambaye asiyekupenda? Eh? Yaani hicho mwili wako unalingia kwa niaba kunyanyasa watoto wa kike, si ndio? Unapata ujasiri gani wa kumnyanyasa mtoto wa kike? Mapenzi hayalazimishwi blaza. Baina ni hisia za watu wawili wanaopendana. Kama alikuridhia mwenyewe kwenye moyo wake, upaswe kumfanyia hivyo unavyomfanya. Eh? Huo mwili usikuongopee. Yaani huo sio chochote. Binadamu unaambiwa siku zote kuishi na watu vizuri ndio siri ya mafanikio yako. Je, wewe ushawahi kujifikiria siri ya mafanikio yako ipoje?
Wewe mbona unaongea sana, wewe unatakaje bwana?
Siku zote unaambiwa ukiachwa achika. Huyo alolala hapa ni nusu mfu. Je, utaenda kufanya nini naye kitandani huyo? Zaidi ya kujichosha mwili wako na pumzi yako. Maana pale alipo tayari hajiwezi wala hajitambui. Eh? Huoni kama hilo ni kosa la jinai unalolifanya?
Sasa naona leo umeingia katika anga zangu.
Mimi huwa sipimagi ukubwa wa jiwe. Ina maana hata dagaa huwa wanapimwa kwenye mzani. Sasa hicho kidali chako, huo mwili wako, usinifikirie kama mimi nitakuogopa yani. Kama kweli mwanaume, panda kitandani.
Tuondoke.
Dunia, yeah, hii ndo dunia, dunia, oh, dunia, hii ndo dunia, yeah, dunia, hii ndo dunia tena.
Dola. Huyu binti aliyekuwa amekaa hapa yuko wapi?
Kasema hajisikii vizuri, anajisikia joto, nikamwonyesha bafu lilipo. Kaenda kuoga. Anakuja sasa hivi.
Sawa.
Nimekwambia humu ndani na shida ya mfanyakazi. Mtu nakufulia, na kupikia, na kuosha hadi vyombo. Unataka kipi ulizike wewe? Au ni kipi mimi ambacho sifanya ambacho wewe uliziki? Mpaka uamue kumleta mfanyakazi ndani. Yaani nimejitahidi, nimekubebea hadi ujauzito mfanyakazi mimi. Alafu bado tu hujalizika. Unataka nini wewe kwenye maisha yangu? Ndiyo mimi na wewe tujafunga ndoa. Ila wewe hapo upo ndani ya tumbo langu. Isingekuwa wewe mimi singekuwa nakula udongo, sijui ndimu. Nikopa sivijui hivi vitu. Hivi umekuja kufanya kazi au umekuja kuchukua wanaume za watu? Nimekwambia humu ndani na shida ya mfanyakazi. Mtu nakufulia, na kupikia, na kuosha hadi vyombo. Unataka kipi ulizike wewe? Au ni kipi mimi ambacho sifanya ambacho wewe uliziki? Mpaka uamue kumleta mfanyakazi ndani. Yaani nimejitahidi, nimekubebea hadi ujauzito mfanyakazi mimi. Alafu bado tu hujalizika. Unataka nini wewe kwenye maisha yangu?
Siku hizi unaweza kuniingilia kwenye maamuzi yangu, si ndio mwanake? Eh? Wewe umekuwa nani?
Nina haki ya kuongea kwa sababu mimi ni mama watoto ndani.
Unavyozungumza neno mwanamke, una ndoa na mimi. Alafu hili jambo mbona nishakukataza, lakini hutaki kunielewa. Dola. Ndio kwanza mtu kaja leo leo. Leo leo unataka kuanza kuonesha ushetani wako, si ndio manake? Eh? Nisikilize Dola. Naomba tuheshimiane. Naomba tuheshimiane. Huyu aliyekuja sasa hivi ndo anayestahili mimi kunipikia chakula. Ndo anayestahili kumula huyu kwenye chakula. Umenielewa?
Leo chakula cha mke wako hakina thamani. Chenye thamani ni cha mfanyakazi.
Hivi wewe kipindi Mwenyezi Mungu anaumba ubongo wako, alikunyima ubongo wa katikati wa kutunza kumbukumbu, si ndio manake? Yaani nimemaliza kuzungumza. Wewe ni nani ambaye una ndoa na wewe? Ni nani ambaye amekuoa wewe? Kama sio shoboshobo zako tu. Eh? Nilichokwambia, umetaka mimba, umetaka mtoto, hujanitaka mimi. Ingetakiwa uanze kunitaka mimi, afu ndo upate mtoto. Huyo mtoto utabaki naye, utakuwa naye, sio kwangu mimi.
Yaani nakuonea sana huruma Kapipi.
Huyo binti amekuja kufanya kazi za ndani kwa sababu wewe hapo ulipo mpo watu wawili. Yaani wewe na mwanao mpumbavu aliyeko tumboni. Simjui. Maana nilikuwa namjua ningemweka kwa makusudi, lakini nimemweka bahati mbaya. Niombe usihusike kwenda jikoni, usihusike kwenda kunifulia nguo, usihusike kunitandikia. Wala chumbani kwangu sikutaki. Nikikuona ama zangu ama zako. Halafu na jambo la kunifuata guest. Jambo la kunifuata guest. Koma. Yaani umeona mama yako alivyokunyang'anya ziwa lake tu. Na mimi naomba nikunyang'anye utu wangu.
Kweli Kapipi? Mbona wewe uliziki?
Niridhishe mimi, uniridhishe mimi, wewe uniridhishe mimi. How comes yani my friend, yani eti oh unaniita sijui hivi na hivi mke na mume, mimi ni wewe mume wako, mimi. Is a very bogus kunguru mweusi. Ala! Wewe uogopi hata kuogopa. Nakuchukia wewe. Laiti ingekuwa inawezekana ningeumba usiku na mchana. Hiyo mimba ihamie kwangu mimi, angalau mimi niende leba kuliko wewe mbwa wewe.
Yuko wapi? Na atakuwa kaenda wapi? Atakuwa yupo ofisini au kanifuata kwenye kilabu? Ee Mwenyezi Mungu, naomba uniondolee hili shida lililokuwa mbele yangu. Naomba umpe tena nguvu mwanamke aweze kuzinduka. Nikisema niondoke, nikimwacha mwenyewe itakuwa sio kweli. Ni heri nikae naye au nimsubiri nje mpaka pale atapopata fahamu, ataweza kuzinduka na kufanya jitihada za kuondoka.
Wewe mwanaume wewe. Ye? Nipo wapi?
Upo sehemu salama.
Ina maana umefikia stage ya kuniteka, si ndio? Alo kwamba unileta hapa ni nani? Na nimefika vipi hapa? Hivyo mwanaume upoje wewe? Eh? Una force eh? Unaniforce si ndio? Sinaongea na wewe. Hivi akili una eh? Ina maana unataka kujilipa hela yako kutumia mwili wangu, si ndio maana yake? Yaani mimi nikajua una akili kumbe na wewe chizi eh? Sinaongea na wewe. Mbona kama kaniacha? Ana nia gani huyo? Sijamuelewa na hajanijibu chochote. Una maana gani kunileta kwako?
Usoni jua ni sawa sana usiku wa giza. Hata laiti ningekuwa ni mimi, ningeishi unavyohisi wewe hivyo.
Hivi Chapombe, unaona nitafuta nini mimi?
Siku zote unaambiwa asiyekupenda upasi kumng'ang'ania.
Unakumbuka nishaye kukwambia chagua mambo haya, kuachana na huyu mwanamke au kutafuta kifo chako. Unakumbuka?
Unabembeleza mapenzi mpaka lini? Au utayaforce hayo mapenzi mpaka lini? Siku zote unaambiwa ukiachwa achika. Huyo alolala hapa ni nusu mfu. Je, utaenda kufanya nini naye kitandani huyo? Zaidi ya kujichosha mwili wako na pumzi yako. Maana pale alipo tayari hajiwezi wala hajitambui. Huoni kama hilo ni kosa la jinai unalolifanya?
Sasa naona leo umeingia katika anga zangu.
Mimi huwa sipimagi ukubwa wa jiwe. Ina maana hata dagaa huwa wanapimwa kwenye mzani.
Dunia, yeah, yeah. Hii ndo dunia, dunia, oh, dunia, hii ndo dunia, yeah, yeah. Dunia, hii ndo dunia tena.
Samahani, nisamehe kwa maneno mabaya niliyokuzungumzia.
Hata ukiwa tajiri, jeneza hubebwa na maskini.
Ina maana huyu Chapombe inafika hatua anapanga ngumi na mimi.
Si Chapombe tu, hadi mimi mwenyewe. Haupasi kuniogopa. Sina nia mbaya na wewe, haina haja ya kunikimbia.
Kwani wewe ni nani?
Labda nikuulize kitu kimoja. Wewe ni mwanaume gani unayoforce mapenzi kwa mwanamke asiyekutaka? Kitendo ulichomfanyia Melina, unaonaje nikufanyie wewe?
Ina maana wewe ni Melina?
Mimi sio Melina, ila unatakiwa kumwogopa Melina kama unavyoniogopa mimi, la sivyo umauti utakukuta.
Sawa, nimekuelewa. Naomba unisamehe yote nimfanyia Melina.
Ila umefanya vizuri Umemfanya Melina akuchukie kwa sababu alikuwa na hisia sana na wewe. Umemfanya Melina akuchukie kwa sababu alikuwa na hisia sana na wewe.
Natamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho.
Naona unalimalima siku hizi, unajishughulisha, unatoka jasho mzee wangu.
Umeweza kufika mwenyewe bila kukutana na mtu hapa?
Baba, kidogo sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, naona naweza nikatembea hatua karibia ninazojisikia mimi. Ninaona ndio baba. Lakini baba, nje na kuona, mimi naomba nikuulize kitu kimoja.
Siamini, labda kuna mtu nje hapa. Maana siamini kabisa. Labda kuna mtu nje hapa kuleta.
Sasa baba, samahani kama nitakuwa nakukwaza. Hivi kweli katika moyo wako ulinisamehe?
Ni mtume dada yako mwanangu. Mtume dada yako aje kujulia hali. Kwa sababu na shughuli zangu nyingi jua. Nalima shamba, naingia zangu ofisini huku. Kipindi kama kutoka kazini, sina kazi ya kufanya, nalima shamba mwanangu hapo nje.
Mkubwa siku zote ni dawa. Yaani yule ni dada yangu, ni mdogo wangu mimi, sio wewe. Wewe ni wewe, yule ni mdogo wangu.
Sasa muda nakosa muda mwanangu.
Unakosa hata one day, siku moja ndani ya wiki, ndani ya miezi zaidi ya 6, unashindwa kuja kuniona mwanao. Halafu unasema kwamba baba ulinisamehe kweli? Ndio maisha tunayoishi, tuliyoyaishi kweli babangu? Ingali kuwa nilikuja kukuomba msamaha.
Wewe ni mwanangu. Licha kwa somo la kuzaa, mwanangu akufikia. Lakini mwanangu toka mdogo mimi nimekulea mpaka hatua hii. Kwa hiyo kubidi kusamehe jambo dogo sana jua. Ndio maana katoa moyo wangu wote nimekusamehe mwanangu.
Kutokuja nyumbani kwangu unajificha vingi babangu. Mimi na matatizo mengi katika ndoa yangu, katika nyumba yangu. Hakuna mwanamke ninayeweza kumuoa akadumu katika ndoa yangu na katika nyumba yangu tukiwa na furaha. Na isitoshe mpaka sasa hivi kutokana na migogoro ya ndani, serikali imeweza kunitenga. Kwa lugha nyingine, mjumbe amenipa suspension ya kwamba nitoke pale nyumbani. Je, niambie, mimi kama balozi imenikataa, baba, nitakuwa mgeni wa nani?
Mwanangu, ina maana balozi amekataa balozi?
Ndiyo baba, serikali imenikataa. Na yote sababu kubwa ni migogoro ya pale nyumbani. Naomba uje nyumbani kwa niaba ya kuongea na mjumbe, kwa sababu mimi nishamfuata mjumbe, hakuweza kunisikiliza na kunisaidia. La sivyo tu aliendelea kukaza kuchochea tu kuni kwamba mimi sitakiwi, sitakiwi. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mzee wangu uje nyumbani, au usipokuja nyumbani basi mfuate mjumbe, mwambie ani anisamee baba, bibi ya serikali, nitaishi, nitakuwa mgeni wa nani katika Tanzania hii? Tambua mimi ni Mtanzania halisi. Bila balozi kuna sehemu ambapo kunakosekana kweli ubalozi. Kwa naomba babangu, acha shughuli zako za kilimo, za ofisini, ila tu uje unisaidie hili jambo. Na kuomba.
Okay mwanangu. Kuna polisi namjua. Ngoja tamwambia swali lako atalishughulikia.
Nashukuru sana baba. Kama utakuwa na polisi ambaye anaweza kukusaidia mambo yako, basi naomba na mimi nijumlishe kwenye matatizo yako. Usiniweke pembeni, usinibague, mimi ni mwanao. Nitashukuru sana baba. Kama ukimjulisha huyo polisi matatizo yangu na akinisaidia, nitakushukuru sana baba.
Basi sawa mwanangu. Enda jikoni. Leo nataka nipike chakula. Ili niamini kama kweli unaona.
Baba, chakula tu hamna shida, nitapika. Ila siku nyingi sijapika. Kwa hiyo jiandae kula ukoko au kula chakula ambacho hakijaiva.
Jikoni leo ni chakula chako wewe ukipika leo.
Chakula tu.
Ah, muda kweli mwanangu.
Ila jiandae. Unaweza kula chakula ambacho kimeungua au
Mimi nakula cha mwanangu. Sio, nakula cha mwanangu.
haya baba.
Nimemiss muda kweli muda kwa mwanangu mwanangu. Ah, muda kweli mwanangu.
Hamna shida baba.
Liso, nipo hapa nyuma ya nyumba. Hebu njoo. Hebu zunguka. Kaa hapo chini. Liso, nimekuita hapa ni yangu tuongee kirafiki kama watu tunaokaa nyumba moja. Ujue Liso, kila nyumba zina utaratibu wake. Sasa naona wewe unavuka mpaka. Hivi jana nilikwambiaje ulipokuja? Hizo nguo zako za kuvuka magoti usivae. Kwani wewe una nguo ndefu za kuvaa? Kwa hiyo wewe ni mtembea uchi?
Dada, ndo nguo zangu. Nguo ndefu mi sina, hizi ndo nguo zangu.
Alafu ukiwa unaongea na mimi kaza sauti, sio lembo sauti hapo. Kwani umekuja kufanya kazi au umekuja kuchukua wanaume za watu?
Dada, nilijua umesema kwamba kuvaa vitopu ndo hapana. Sikujua kama na nguo fupi unakataza.
Zote mimi sitaki, nataka uvae nguo ndefu. Ujue mimi hapa ni mke na nimeolewa. Ujue mume wangu alichojaliwa ni tamaa. Kwa hiyo akiwa anakuona wewe unavaa mavazi mafupi hivi, ataingiwa na tamaa, atakutamani. Niache mimi nimvalie hivi kwa sababu nishaolewa. Na wewe ukipata kwako utamvalia mume wako unavyotaka wewe. Sasa ukimvalia mume wangu hivi, wewe ni kama unaanzisha vita mle ndani. Wewe uone kama atajua na tamaa, ataanza kukutamani, tukaanza ugomvi ugomvi mle ndani. Kwa hiyo Liso, mdogo wangu, ninavyokushauri, jaribu kujistiri mwili wako.
Basi sawa, nimekuelewa, hamna shida.
Na kumiliki namba ya mume wangu sitaki. Kama unayo kwenye simu yako, naomba uifute. Kila unachokihitaji nitafute mimi hapa dada yako. Sijui masuala ya kwenda kukaa na shemeji yako mimi siyataki. Sawa?
Lakini dada, samahani, mbona wewe kama una ukali? Kwenye ndoa wewe una muda gani?
Hayo mengine hayakuhusu. Kwani umekuja kufanya kazi au umekuja kufuatilia maisha ya watu?
Kwa sababu mwenyewe mimi mwanamke, kesho na kesho kutwa naweza nikaolewa. Sasa nilikuwa naomba unipe ushauri, sijauliza kwa ubaya.
Na miaka 30 nenda ukapike. Shusha hiyo sketi. Afu kaza kiuno hicho, silegezi. Na una bahati ndo sijaishika vizuri. Nikishika tu we pale unavua kiatu.
Leo mimi sijanywa ile kivile kama unavyonijuaga, ila isipokuwa leo tuna ugeni. Ehe. Ile ambaye nilikwambia ile jana nilikutana naye, ndio huyo hapa leo nikaamua nije naye mpaka nyumbani. Kwa hiyo alikuwa na shida na changamoto aloniambia. Na isitoshe mke wangu, najua alikukosea sana wewe, mpaka umefikia kipindi cha kutangatanga pasipokuwa nini na sehemu maalum kusema labda utakaa. Mara leo upo hapa, kesho upo hapa. Yote ni changamoto ambayo wao walikutimua nyumbani. Ila kwa yote mimi naomba umsamehe, kwa ajili nyinyi ni ndugu, ili mradi muishi kama zamani.
Cha kwanza kabisa napenda kutoa shukrani kwako kwa kuniunganisha mimi na mwanangu ili kutaka tuelewane, tuishi vizuri mimi na kijana wangu. Asante sana mume wangu.
Hapa ni nyumbani na haya mazingira yote haya, na ninavyokujua wewe huwezi kukaa kwenye mazingira kama haya. Mimi ni maskini sikatai, ila cha kusema tu amani ninayo ambayo siwezi kububuziwa na mtu yoyote, na karibu sana. Najua utuvumilie, sisi viti hatuna hapa. Usione leo namna gani vipi ukasema. Kwa hiyo mheshimiwa, mazingira uliyoyakuta ndo hapa shangazi yako ambapo ndo anapokaa. Kwa hiyo karibu sana, Jisikie upo nyumbani, kuwa na amani.
Shangazi, shikamoo.
Marahaba mwanangu, za nyumbani.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu pumzi kidogo ipo.
Ndio. Karibu baba, hapa ndo nyumbani kwetu.
Basi baba, mimi nakushukuru sana. Hakika we ni mtu wa mfano unayepaswa kuigwa na wanadamu. Sikutegemea kama shangazi atanipokea kwa Kiswahili hiki anachonipokea sasa hivi au tunachoongea nacho sasa hivi. Yote ni kwa niaba ya kwako wewe. Kusemesha tu ukweli, shangazi tulimfukuza, lakini yote ilikuwa sio kumchukia, ilikuwa bali tu kumfundisha dunia, maana kuna vitu alijisahau.
Kapipi kwa sasa yupo katika matatizo makubwa sana. Tunafanyaje tuweze kumwokoa?
Ni ngumu kumwokoa Kapipi kwa sababu Dola na ujauzito wake
Je, tukiendelea kuulea ule ujauzito wa Dora, huoni kama tutaendelea kumteketeza Kapipi?
hawezi kupotea, ila unapaswa uwe makini na kazi yangu.
Je, muhimu ni mtoto au muhimu ni Kapipi mwenyewe?
Yenye muhimu ni Kapipi, ila hata na damu yake ina muhimu.
Tutumie njia gani ili tumuokoe Kapipi?
Unachotakiwa kufanya kuunga urafiki na Dola ili upate nguvu za kumtoa pale Dola. Ukishamtoa Dola mle ndani, unapaswa kujua ni wapi alipo, ili akishajifungua tumfuate mtoto wa Kapipi.
Kapipi atakubali Dora aondoke na ujauzito wake?
Kama umeweza kumficha dada yake, hata Dola hatakusumbua.
Basi sawa, nitafanya hivyo.
Na kingine Melina, juzi umenusurika kufa. Nishakwambia achana na mapenzi. Mapenzi hayana thamani yoyote. Dunia ya sasa mapenzi yashakufa. Mapenzi ya kweli yalikopo kwa mababu zetu, sio vijana wa sasa hivi wa 2000. Niliwahi kukwambia badilika kabla hujabadilikiwa. Nilikwambia mi nitakuwa na wewe kwenye matatizo mengine, sio matatizo ya mapenzi. Kilichonifanya mimi niwe hivi ni mapenzi. Ukitaka uwe kama mimi, endelea kuyaabudu mapenzi. Utahangaika kama mimi ninavyohangaika. Sio kwamba napenda mwenyewe nihangaike hivi, ni matatizo tu alionikuta. Melina, achana na mapenzi. Mapenzi si chochote kwako.
Pole sana kwa yale yote aliyokukuta. Na chengine cha kukusema tu labda, unajua katika haya maisha ambayo tunaoishi sisi, yani ujanja wa binadamu ni pumzi. Na pumzi ikija kukata, wewe ujanja hauna. Na usiwe kusema labda eti kisa tajiri ukakaa kwenye mienendo ile ile ya utajiri. Hapana. Kuna muda tunatakiwa tubadilishe life. Mimi kukaa hapa sio kama nimependa, ila isipokuwa tu changamoto zilizotokea mpaka mimi nikaja kwa mazingira haya. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, toka nilipofika kwenye mazingira haya majirani zangu walinipokea vizuri na nimejifunza kitu. Basi ukiwa tajiri, penda sana kujali watu wale wasiojiweza. Unajua kuna leo na kesho. Sikutegemea kama mimi leo hii ningekuwepo kwenye mazingira kama haya na majirani kunipokea. Mimi nilikuwepo kama wewe, zaidi ya wewe, ila changamoto ilonikuta mpaka sasa hivi nipo kwenye hali hii. Na jifunze kuishi kila maisha. Yaani kuna maisha ya umaskini na kuna maisha ya utajiri. Na ndio maana unaambiwa hamna kaburi la kusema eti kuna kaburi la umaskini tu au kuna kaburi la utajiri. Hapana. Kaburi ni kaburi. Na mwisho wa kiburi ni kifo. Kwa hiyo mwanangu, kama utanisikiliza na kama yanakuingia akilini, basi jifunze kumheshimu kwa kila mtu, awe mdogo awe mkubwa. Basi tengeneza ukaribu na ujamaa ili uweze kusurvive.
Unamwambia anayesikia na anayeelewa. Shangazi hakuna anayemchukia, ila isipokuwa yeye mambo yake ndio alisababisha tumchukie. Ujue mtu mzima huwezi kumkosoa kama ni mtoto. Huyu ni baba, huyu ni mzazi wangu. Sikuwa na jitihada nyingine yoyote ya kusema ni mwanabisha. Sasa singeweza kusema kama nichume kiboko nimchape mtu mzima. Mtu mzima anachapwa na maneno au na sheria mkononi. Ile ilikuwa ni sheria ya kumuondoa nyumbani. Shangazi, wifi yako ameenda Utete kwa niaba ya kumtafuta mtani. Kusemesha tu kweli, zipo changamoto ambazo ninazozipitia kwa sababu mama hayupo, wewe haupo. Nilikuwa na kuomba urudi nyumbani kama hutojali.
Mwanangu, nimekusikia na nimekuelewa. Ila kutoka mimi hapa kuja nyumbani kwako itakuwa ni ngumu pasipo ridhaa ya mume wangu.
Baba, najua utakuwa umelipokea vibaya, lakini na maana kwamba shangazi, mimi kwa sasa naona
Mwanangu Kapipi, unaona? Una maana unaniona mimi shangazi yako Mayosa?
ndio,
Umepona kabisa?
ndio,
Hauna tatizo lolote?
ndio,
Asante Mwenyezi Mungu kwa kuniponeshea mwanangu. Baba, pole sana kwa misukosuko ulikutana nayo.
lakini matatizo yaliyoko nyumbani siwezi kuyatatua mimi kama mimi. Dola ananilazimisha nifunge naye ndoa.
Mwanangu kabisa, la kwanza naomba nikupongeze kuwa na Dola mpaka kumpa ujauzito. Yule ni mwanamke ni chuma, mwanamke ni mkakamavu, mwanamke ni shupavu, mwanamke ni mwelevu. Mwanangu, kwa binafsi ya kwangu mimi mwenyewe nimelizia kabisa ukamuoa Dola. Niwepo, nisiwepo, moyo wangu uko, yani umelizia, uko kwatu kabisa.
Ni bora ukose vyote lakini upate furaha.
Nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani. Kama sio mama ni wapi ungenipata jamani.
Mwanamke ni mkakamavu, mwanamke ni shupavu, mwanamke ni mwelevu. Mwanangu, kwa binafsi ya kwangu mimi mwenyewe nimelizia kabisa ukamuoa Dola.
Ni bora ukose vyote lakini upate furaha.
Nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani. Kama sio mama ni wapi ungenipata jamani.
Nimekuita hapa, lengo kuu ni kwamba ni wewe uweze kujua kabisa watu ambao ni muhimu hata ninapokuwa nimeondoka kwenye hii nyumba, unaotakiwa kuwafanyia huduma za kiubinadamu. Huyu anaitwa Bryson Privatus Mbigire alimaarufu Konki. Huyu anaitwa Privatus Mbigiri alimaarufu Gift. Lengo langu kubwa ni kwamba ninapokuwa nimetoka mimi au upo hapa nyumbani, hawa ndo nahitaji msaada mkubwa. Nahitaji wale, waoge na walale pia. Ina maana ukisikia sijui zawadi ya Mwenyezi Mungu ndo hii hapa. Kosa vyote lakini wasikose kula hawa. Konki, huyo anaitwa Liso, ni mfanyakazi wa hapa ndani, ni dada yako. Rudi, ni dada yako, nitaka kumheshimu kama dada yako, sawa?
Ndiyo.
Ehe.
Shikamoo dada.
Marahaba, mambo mzima eh?
Poa. Mzima.
Mambo yako kutokufanya si homework, ukitoka shule fanya homework na ikwambia hakikisha unatekeleza, sawa?
Baba, kwani unafanya kazi wawili siku hizi?
Konki, haya kuhusu wewe, cha msingi kwanza unatakiwa mwanangu kula, kulala na kuoga. Kwa sasa swala la wafanyakazi wawili, kwani wewe si unapenda kuwa na dada mwingine wa pili?
Nataka mmoja.
Unataka mmoja? Haya, chagua kati ya Liso au Dora.
Liso.
Kwa nini?
Dola na Rombaya.
Kwa sababu mmesema namtaka mmoja, hamna shida. Then Dora ataondoka, sawa? Yes, sawa.
Ndio.
So nikwambie kitu kimoja. Hapa umesikia kwamba kuhusu anamtaka dada mmoja, ni yake ni kwamba unavyoishi na watoto wa mtu wachukulie kama watoto wako. Kuna wakati nyinyi wafanyakazi mnatunyima imani ya kuwaachia watoto wetu, kwa sababu yani hamjali, hamjui kama huyu ni binadamu mwenzenu, mnajali tu mateso, kumtesa, kumnyanyapaa. Kwa hiyo sio vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba hicho kitu cha huyu kumchukia dada yake huyo ni kwamba amemnyanyapaa, amemnyima haki zake za msingi. Kwa hiyo naomba kama Dola kibahatia kuondoka, wewe mwenyewe usije kuwa kama nani? Kuwa kama Dola, sawa? Sijui kama nimekosea.
Hapana.
Umekasirika?
Hapana.
Haya, vizuri sana. Gift, vipi? Mbona hujachangamka baba?
Niambie kaka, shikamoo.
Marahaba, naona upo gengeni.
Nilikuwa gengeni, sema mwenyewe sio ametoka.
Tena afadhali nimekuona mdogo wangu.
Kuna nini tena kaka?
Kaka yako bwana, nimeamua kutafuta mfanyakazi. Lakini mfanyakazi niliyempata mdogo wangu sijui.
Kaka, una maana gani?
Ni binti mwenye miaka 19. Halafu anafanya biashara ya kujiuza, yani ni hawa madada poa. Nikasema kuliko yani huyu mtoto aendelee kuteseka kihivi, kwa nini nisifanye jukumu la kumpa kazi? Na ukiangalia mimi pale nyumbani Dola kuendelea kunipikia chakula haiswitch kwenye ubongo wangu, haingii kwenye ubongo wangu. Nikasema ngoja nijaribu kumtafuta huyu binti huyu au kumwelezea kama anaweza kufanya kazi ya ndani, angalau nimlipe hii shilingi 80,000, 110,000 kidogo atoe kwenye hii kazi ya kujiuza. Embo washumu mtoto mwenye miaka 19 anajiuza, ndugu yangu. Kweli si laana hii?
Kaka, ina maana umechukua mfanyakazi anayejiuza? Una maana gani kakaangu?
Aheri kumrudisha kondoo kwenye zizi lake, maandiko ya Biblia hayo, kwa sababu yule kapotea kiimani na kapotea kiakili. Kwa hiyo sina kosa kusema kwamba ndio najua kuwasaidia watu kama hawa ni mtihani na ni majaribu makubwa, lakini sio kiivo ndugu yangu. Yule anatafuta pesa, na ukiangalia mimi nilikuwa natafuta mfanyakazi,
Lakini pia ulitakiwa kuangalia, unamchukua mtu ambaye anajiuza unampeleka kwako. Je, hujaangalia hata tabia zake?
kwa sababu alichokizungumza ni kwamba anafanya kazi ile si kwa kupenda, ni kwa kulisha familia yake na kutunza familia yake na kulipa kodi, sababu mama yake na baba yake anamtegemea. Mwanzuri hana mtoto. Kwa hiyo Ngoja tu tujaribu kutoa sadaka. Hizo ni sadaka. Japokuwa sadaka ugazi zinatokea puani. Kama sadaka kuna nini kumsaidia Dola imenitokea puani. Dola alikuwa hajafikia umri wa kujiuza, lakini huyu sasa, hebu ashumu mdogo wangu, ni mtu anaenda kujiuza kama biashara. Yaani kama hizi nyanya amekaa anasubiria wanaume waje kumnunua. Hiyo sioni kama kabisa ni kosa kubwa la jinai.
Ni kosa kaka.
Kwa hiyo mimi nilivyomuona hivyo, afu kuangalia ni mtu ambaye anabebeka, ujue kibaya ni ujue kumchukua mtu mzima ambaye kidogo ashakomaa kwenye ubongo ni tofauti na mtoto, kwa sababu mtoto unaweza kumkanya kitu na akaelewa unachomwambia. Kwa hiyo mimi nimeweka hilo jambo kwamba acha hiki ninachokifanya ni kosa, ni dhambi. Akielewa ataacha.
Kaka, yaliyoko ndani yenyewe haujayamaliza. Bado tena unaongeza mtihani mwingine. Huoni kama utazidi kuwa na mawazo?
Akiridhika na ule mshahara wake ule, naamini kwamba biashara kujiuza hatajiuza. Vipi kwanza kuhusu Dola? Anaambia kuna mtu ambaye amempoteza. Ni kweli unamfahamu?
Mbona kaka sikuelewi unazungumzia kuhusu nini?
Mambo ya Dola sitaki kuzungumza hata siku moja. Nilikuwepo.
Haya kaka, safari njema.
Endelea kubasi kununua nunua, sijui ninanunua nini, unanunua pilipili?
Nilikuwa nachukua nyanya.
Usisahau kachumbari basi, unajua.
Haya kaka.
Nitakiwa uendelee kuwa mweupe mdogo wangu. Mimi nipo huku Kariakoo.
Huyu kaka kajua vipi kuhusu mimi na Dola kwamba tuna maongezi tofauti naye?
Dada Dola, njoo.
Hebu sogea kule. Aniambie.
Wewe kakae pale. Afu njoo kae pale.
Kaa hapo hapo.
Kaa hapa.
Kama hivyo yeye akae chini.
Wewe ndio ukae hapa.
Sitoki.
Wewe kwani humu ndani umekuwa nani?
Ndio mimi bosi. Naona shikashika shavu umefiwa hapa.
Tusikilizane. Nimeita hapa ili tusikilizane. Huyu hapa ni Liso. Wache neno mbaya wewe, mfanyakazi mwenzako. Umesikia? Dola, unatakiwa usiingie jikoni. Mwachie huyu. Wewe kazi yako kudeki, kufuta vioo, kusafisha gari la babangu na kufua.
Yaani ulivyoniita mimi nikajua nataka chakula. Na huyu anafanya kazi gani mpaka mimi unipe hizo kazi? Yaani baba yako kamleta mfanyakazi ili mamako mimi nipumzike. Sasa wewe unaanza kujiamlia amlia, umekuwa nani humu ndani?
Huyu ni mfanyakazi mwenzako. Alafu ukiona umeongea na mimi, unaongea na mtoto wa bosi wako.
Na wewe kinachokuchekesha nini?
Amna, nacheka tu basi.
Kinachokuchekesha na wewe?
Amna, mama mwenye nyumba huku unaambiwa na mtoto macho kwa macho. Wewe uogopi?
Unacheka kama umeona jalala jipya bwana.
Na bado nitalilalia sasa.
Na wewe konki, hizo kazi sasa sizifanye, atafanya huyu.
Unaambia nani hivyo?
Nakwambia wewe.
Liso, wewe kazi yako kupika na kutupeleka shule.
Abe.
Kinachokuchekesha nini?
Amna, nacheka tu.
Dola, kazi yako usiifanye, utaacha ndala macho kwa macho.
Hebu nyanyuka ondoke. Nyanyuka ondoka.
Bosi, macho kwa macho.
Na wewe tutamalizana baadaye.
Fresh.
Mkuta master.
Ndo salamu hiyo ya nyumbani kwenu.
Shikamoo.
Kuwa na wewe pate yako. Hivi wewe msichana, ina maana huko kwenu hujaambiwa? Ukienda katika nyumba za watu unahitaji utoe salamu. Lakini kufika na kufika tu nimemkuta master. Mama samahani. Niambie kinachokusababisha unachungulia huko ndani kitu gani? Unachokitaka nini kikubwa mno?
Na shida na master sana, naona unaongea sana hata sikuelewi. Si yupo huyu.
Nisikilize ndugu yangu. Toka mimi nilivyoolewa katika mji huu, sijamuona hata jirani hata huyu mmoja, wala kinyago chochote kinachokuja hapa.
Mama samahani, kwani ndo mke wake na master?
Kumbe nyie watoto 2000 eh? Kwa hiyo kilichokuleta hapa kunichukulia mume wangu. Hivi wewe unajua huyu master mimi nimetoka naye wapi? Unajua mimi na master tumekutana wapi? Au tumekutana sehemu gani? Dada, tafadhali naomba ujishikilie. Kumbuka master mimi ni mume wangu. Sio nimebebwa bebwa tu nimeletwa hapa. Ni mume wangu halali. Kwa nini nachokuomba? Kaa mbali na mume wangu. Na iwe mwanzo na mwisho kanyaga eneo hili. Sitaki kumfuatilia mume wangu. Nadhani umenielewa kipande hicho. Mume wa mtu sumu. Japokuwa anasema mke wa mtu maziwa, hakuna mke wa mtu maziwa hapa, mume wa mtu sumu tu. Sumu maziwa ametokea wapi? Sikiliza wewe. Tena jishikilie ndugu yangu. Tena ujikamatie we mtoto 2000. Niangalie mimi Mayosa, niangalie vizuri. Mayosa mimi. Sina kasoro ya aina yoyote. Mume wangu hapa kafa kaoza. Nadhani unanipata katika kipando hicho. Sasa nakwambiaje? Niangalie vizuri kwa umakini. Kama wowowo na mimi ninalo, japokuwa alitingishiki. Kama nyonyo na mimi ninalo, upo nyonyo. Tena ninakwambia kaa mbali. Usini wewe. Mama la Kariakoo unakuja kunichokonyoa mama Kariakoo. Mama la Kariakoo, mama la mama. We dada wewe. Ina maana wewe master hajakwambia kama hapa mimi unapoenda unakuja kukutana na nani?
Sasa wewe mama na Kariakoo, ongea yote ila mimi hapa sitoki, namsubiri master.
Eti mama la Kariakoo ongea kichoka nyamaza. Anamsubiri hapa master. Master mumeo. Umsubiri master mumeo na kuhusu. Ulifunga na ndoa? Nisikilize. Naingia ndani. Nikitoka nje sikukute. Nani kikukuta hapa kitachokutokea? Usije ukanilaumu. Una bahati wewe umeondoka. Nikikugeuza ugali nikakusongelea mbali. Eti namtaka master. Si ukimwambia mamako ni babako kuzalia master. Na huyu master akirudi leo atanijua mimi ni nani. Kama mimi Mayosa au nani? Hivi unajua ndoa yangu mimi nimepitia kigumu gani? Alafu ndio watoto 2000 mnapenda kuvunja ndoa za watu. Na bahati kakimbia. Laiti kama ningemkuta hapa. Yaani leo ningemsonga ugali nikamtia kwenye dude hili, nikaanza kula kidogo kidogo kama kuku. Mshenzi mkubwa huyu. Na huyu master akirudi atajua ajue leo. Yaani master ananifanyia hivi. Huyu mwiko si ni natamani ni ukatekati niweke kama vijembe vijembe ili mradi akija nimtoboe toboe uso wake. Haki ya Mungu master ananileta mjezini mpaka huku nyumbani. Master mshenzi kumbe wa tabia. Master kumbe huyu mwehu mtoto huyu. Mimi ninajiachia haki ya Mungu. Mguu mmoja juu, mguu mmoja chini, mguu mmoja juu, mguu mmoja chini. Mimi ninajikamua, najikamua, najikamua. Hata kama nimechoka, lakini master mshenzi huyu aliziki jamani. Hata nasubiri arudi.
Eti mimi mama mwenye nyumba siji kamera kamerudi, kumbe mfanya kazi mwenzangu. Mungu wangu wewe, babu zangu wewe. Mfanya kazi mwenzangu tu. Ala, mama mwenye nyumba. Oh, ngoja kesho tuone kama mke na lindora ndege. Babu zangu wewe. Nipaze mimi nicheke tu.
Unamcheka nani?
Mama mwenye nyumba.
Unapata wapi ujasiri wa kumcheka bosi wako?
Basi nisamehe bosi, nimepitiwa tu.
Unataka kazi au unataka kicheko?
Nataka vyote bosi, nisamehe. Nati ya kicheko imefunguka kidogo tu. Kumbe bosi hujaolewa bado. Oh, mama mwenye nyumba.
Hayakuhusu. Elewa mimi ni bosi wako.
Ila mama mwenye nyumba umefanya vizuri. Maana hapa na siku 3 sijaoga, hapa naenda kupaka mafuta jikoni. Maana wewe hata ushughulikai kunikagua kama nanuka kijasho. Mfanya kazi mama mwenye nyumba. Hivi huku au huku?
Niko kwa hapo. Oh. Wanasema ile mapenzi safari unandokia tu ndo hivyo kimeongea. Ila niendapo ni mbali sijui nitafika. Chuta. Mess. Sema mchizi ndo. Hii ni bahari ya India au? Kuna naona kama Kampala unacheza cheza. Mke wangu na mpenzi wangu Pompe simuoni cha fulani namwita Pompe aonekani. Pompe siko mbali, niko kwa hapo. Wewe mama watoto, wewe mke tapi ule sisi mlango kachawaza jiko matu sisi tunaibiwa. Hani we hani we vipi wewe? Unakaa kaa ndani tu umerudi umetoka umenuna. Leo mke wangu leo leo nimekuletea zawadi. Nimekuletea zawadi leo, nimekuletea zawadi, sina hata shida. Na keo nimekuletea zawadi, subiri nikuoneshe. Hiki hapa. Hiki kinaitwa kiepo mshenzi. Wasoshazoea kutafuna. Aibu na meza. Chukua. Chukua si.
We baba, unaning'ang'ania nichukue nini? Vile master. Unapata wapi ujasiri wewe wa kuniletea wendawazimu humu ndani mwangu ambao watoto 2000? Alafu unakuja na niambia shika kibebe hiki nimekuletea. Ina maana mimi kuja kujikosha kosha kwa kumia ili mradi mambo yako yaende. Master!
Wewe, mimi wala sikuelewi kazi yako kupiga piga makelele tu mimi makuu nini? Nimenunua kipo mshenzi nikuletee kama zawadi mke wangu. Bado unanipiga piga makelele. Wewe vipi wewe? Hii.
Sio unielewi master, sio unielewi. Master, nitakuchanganya zege.
Nakujua mama, nakujua hiyo shida, hiyo shida. Nani kaileta shida hapo nyumbani kwangu?
Sio kuleta shida, tatizo sio kuleta shida.
Siku zote watu wanasema nile ukiwa na mke nyumbani la yake akupokee. Hata kama ukikosa mtoto mke anatosha. Lazima akupokee umerudi kazini mumeo. Lazima akupokee. Asa mimi nimerudi nimekuletea kepu mshenzi. Unashindwa kunipokea, unanipokea na makelele, matusi. Wewe vipi wewe? Hii. Wewe una shida gani?
Tatizo sio nini master? Unawezaje kunileta mtoto 2000 nyumbani kwangu? Master!
Wewe. Sina pia. Takuna hapo kuna kitutu cha 2000 kimekuja kuniulizia.
Master, usifanye hujui. Master, usinitafute. Nakwambia master, usinitafute.
Hii, wewe chizi ni nani kutafuta umepotea sio upo hapa? Wewe vipi wewe? Yaani wewe kila siku unataka watu tu majirani watusikie kama sisi tunapigana pigana tunagombana. Wewe vipi wewe? Hii. Yaani wewe huwezi kukaa bila kuishi kwa raha, kwa furaha.
Hamna shida na kupita. Kila siku unafanya ubunifu. Kila aina ya mitindo, mara kichuichui, mara kipakapaka, mara kimbwambwa, mara kinguruguruwe, mara kipisipisi, mara kinyaunyau. Lakini wewe pasta, mpaka mimi anauliza, nifeje, nifeje, nifeje? Lakini wewe master huziki. Hivi wewe master, una nini? Tukikaa mezani tunaanza kula, tunaingia kabatini, kazi moja. Tunatoka, tukitoka hapa tunaingia ufunguni, kazi moja. Tukitoka hapa tunaingia kwenye friji, kazi
Sije kukuchiti na kifuata kipi? Hapa kuna dunia duniani nishafanya utafiti. Yaani nishafanya utafiti yote. Kwa kweli nimefika nimeosa.
Kama ungekuwa umekufa umeoza, kwa nini unamleta kitoto cha 2000?
Wi. Huyo kakosea mlango huyo. Au kakosea nyumba. Huyo anawezaje kuja kuniulizia kati mimi nimemwambia nimeoa, mimi nina mke. Majirani wote wanajua mtaa huko mama sita kaoa. Afro hii kitoto cha 2000 kile slice kiwe pesa pesa. Wewe vipi wewe? Hii.
Sasa nisikilize. Nakwambiaje? Leo utajua hujui. Yaani wewe master, mimi leo utaniambia vizuri. Haiwezekani mimi mama kali yako ameninyanyasa kiasi hiki. Utachagua katika mawili. Mimi mzao wa kale au mtoto 2000. Twende huko. Hakuna hii. Master nitakuumiza. Master nitakurukia kichwa. Master nitakurukia kichwa nakwambia master. Master mbona unatoka kanisani?
Majirani!
Wewe. Unasemaje?
Basi, majirani nakufa.
Unamkuta jirani. Wewe unamkuta jirani nani? Twende huko. No, master twende. Twende. Hakuna majirani, twende. Leo nakupasua leo. Wewe leo. Nahakikisha nakutoa nyongo. Majirani na bakwa. Una bahati ya ningekuulia mbali. Wewe uwezekani mawazo mengine siku napata faraja ya kaya. Mshenzi huyu yuko wapi? Kaipiga wapi? Huko huku. Au niende hivi? Ngoja niende hivi.
Liso, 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 hebu njoo.
Abe mama mwenye nyumba.
Kukuita kote una maana unisikii?
Sijakusikia, ni bahati mbaya tu, niambie.
Kwa hiyo siku hizi jiko limehamia sebleni.
Nikuulize mtu wa usafi umndani.
Aleo menya hizi ndizi nani?
Nikuulize mtu wa usafi umndani, kwa nini hadi sasa hivi hujadeki?
Liso, wewe si ndo unapika?
Ndiyo, mimi ndo napika.
Kwa hiyo hizi ndizi nani kaziweka hapa?
We kazi yako ni usafi, afu mi kazi yangu ni kupika, au umesahau?
Liso, naona unanipanda kichwani. Naomba usinichokonoe chokonoe. Utakuja kujuta.
Nitakupandaje kichwani huku wewe mwenyewe unajua tumegawana majukumu humu ndani?
Ngoja bosi wako aje akute nyumba ipo hivi.
Mama mwenye nyumba, hebu rekebisha Kiswahili. Bosi wetu au bosi wangu? Humu ndani tunalipwa sawa kwa sawa na tumegawana majukumu. Kwa hiyo naomba tusiingiliane kwenye mipaka, yaani usivuke mipaka, yaani kifupi, kila mtu afuate kilichomleta humu ndani. Tumeelewana mama wa nyumba? Kumbe siku hizi ndoa tamu. Sikio nakuja mara oh, mimi mama mwenye nyumba usinivalie vitopu, sijui usinivalie nguo fupi. Ha, yako wapi? Kumbe wewe mfanyakazi mwenzangu. Unataka ndoa dadangu? Mbona wanaume wapo tu, sio kuliko kudanganya. Wewe ndio mke wa bosi. Kumbe mfanyakazi mwenzangu, ndugu yangu, hebu tujiheshimu. Tuheshimishe sisi hapa, unaona? Siku na habari basi eh. Niambie mama wa nyumba. Kwa taarifa yako, umndani ni mwendo wa vitopu, kaptula, nguo fupi, magauni mafupi. Yaani ndio habari ya mjini, au hauna ni kuwazime? Au unasemaje bi mkubwa? Yaani ndio habari ya mjini. Tena nisije nikaona unanifuata. Oh, usinivalie nguo fupi. Oh, usinifanye yeye. Shoga yangu, au hauna ni kuwazime. Nifuate chumbani huko nije nikuwazime hivyo vipensi, vitopu, vikaptula, vigauni. Yaani yeye, yaani nguo zote za kila aina zipo za kumtega mwanaume. Uje umvalie huyo bosi wako unayemtaka ambaye ni mume wako. Tuone kama atakutamani.
Sasa wewe endelea kutunisha hizo mbavu zako. Tutajua nani mfanyakazi au nani mama mwenye nyumba humu ndani.
Sio mbavu tu, nitakutunisha hata wewe unajikuta mama mwenye nyumba. Nyo. Yaani unamvalia huyo bosi wako unayemtaka nguo za kwenda msikitini, si makanisani, alafu unategemea kutake. Wewe wa 90 mama, hata 2000 tuachie. Umeona hii kitu hii? Kama unahitaji njoo nikuwazime chumbani, alafu mdomo huo huo koma. Yaani usinifanishe na wewe tafadhali, naomba ujishikilie.
Hivi wewe upoje? Nguo mpaka zinatoka wadudu, zinanuka. Haujui kazi yako?
Hivi kwangu najitambua kweli? Naona sasa mazoea yamezidi. Hizi nguo baada ya kumpelekea mfanyakazi, unaniletea mimi mama yako nifue.
Umesahau majukumu yako. Si ni hapa kazi, wewe kufua, kudeki, kufuta gari la babangu.
Na wewe mfanyakazi anafanya nini? Hasa hizo nguo mimi sifui, atafua wewe kijakazi wenu. Konki, nimekuvumilia kwa muda mrefu. Unakokwenda unavuka mipaka. Hivi unavyojiangalia wewe, unaweza kutugaia majukumu ya humu ndani? Kwa mamlaka ya nani? Na umekuwa nani humu ndani wewe? Eti Dola, fanya hivi, Liso upike. Wewe kama nani? Tena ujiangalie mtoto wewe. Babako asije kukuta hapa marehemu. Hem, toka hapa.
Nimekwambia sitaki kujua nani kama nani. Fua hizo nguo.
Sifui. Kama hivyo mwite mjakazi wako aje afue humu ndani.
Nasema fua hizo nguo.
Sifui. Wewe unamwita nani? Eh? Unampa nani hizo nguo?
We mshangani, thubutu nipige.
Mfanyakazi mpya hayupo. Kwani wewe nani? Alafu unamvalia nani kofia yako?
Taarifa inafika pale pale kwa baba.
Mpelekee. Hizo nguo mimi sifui.
Ah, umenipiga. Mfanyakazi unampiga mtoto wa bosi kweli? Unalipa mshahara.
Wewe unaanza kuwa mtoto wa bosi wewe. Omba omba mkubwa usiokuwa na mama. Mtoto wa bosi ni huyu aliyokuwa tumboni, sio kikaragosi. Umeokotwa huko mitaani, umeitwa undano mwenyewe, umeitwa msaada tu.
Sasa wewe zaidi ya omba omba,
Konge nitakuongeza.
niongeze
Niliyokupiga haijatosha, nitakupa la pili.
humu ndani kila mtu ana kazi yake. Sasa Usifue hizi nguo uone. Utaacha ndaa macho kwa macho. Kiko vibaya lile.
Vipi, mbona kama unaumwa mwanangu? Shida nini?
Baba hawezi kuamini. Dola ameambia afue nguo, hajafua. Akanipiga.
Dora akakupiga?
Unamlipa pesa ya kunipiga au ya kufanya kazi humu ndani?
Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi oh. Lana.